Mtu akiingia kwa haraka.
Kwanza hivyo. Lakini huko hakuna ile maexpert kukanyaga kona.
Sasa ni Wamasai.
Hawa ni Wakale.
Hawa ni Wakale. Sasa hawa ni
Wameletwa sasa na
wameletwa, ukiona wameenda hivi, wameletwa.
Ng'ombe ilikuwa
Let's create a buffer. Then we shall see what to do.
Nasikia? Kae chini.
Hakuna mtu.
Weka chini.
Kuja. Njoo. Wewe. Kuja hapa.
Mwende mushike barabara mwende juu.
Wacha tuko na DC wao wa DC.
Otebi komie isich teta nemi Masai koi otebi ak Masaindet komie.
Vita hapa ya lazima tupigane. Tupigane ya nini sasa hii?
Mkifikiri mko na silaha, eh? Hii tutaweka curfew bamba yako. Kwa hivyo ndio ninasema sasa kuendelea mbele. Kila tunaelewana?
Naelewana.
Sasa mimi nataka nisione
Nini njo yenyu. Tumeelewana?
Mtu atabeba mshale.
Yes.
Umewasomea hiyo?
Anajua sasa.
Na sasa chief inasema usibebe mkuki. Kwa hivyo sasa nyinyi
So tukae kama kitu kimoja na tuwache. Yes, sir.
Na bwana County Police Commander, tunaingia hapa.
Tuko nao. Kwa ufupi, ningependa
Nafikiri mtanisikia hapo.
Si mmemaitisha? Wako njiani. Sasa wazee wa amani wanataka
na hatujafurahia ama sijafurahia. Toe. Tunaelewana? Ni lazima.
Kama mara tatu na ninaruka hii milima.
Bas, hebu nyamaze na mkae chini tuanze.
Eh? Sasa salimieni ya amani.
Na ya corona.
Ile ya corona. Ile ya corona. Ile ya corona. Basi.
Kuri hapa mimi najua. Haingekuwa hii mkutano.
Usirudi bila kukuja mkuu. Rudi bila kukuja.
Kotwon akoi kabisa. Amu kamami oret age nekotinye. Ya. Ko kainkeit barak yun amu kakibendi ak kelyek amakimut ne pikipiki.
Inua, inua wewe. Inua. Inua.
Mtu apande hiyo.
Right, mguu. Panda, panda, panda. Mtu mmoja panda hapa. Oh, yo, yo, yo.
Kabisa, songa mbele kidogo.
Unaitwaje? Unaitwaje?
Unaitwa nani?
Koech.
Nani Koech?
Nani Koech?
Chana Koech.
Jona Koech.
Yeah.
Miaka ngapi?
37.
37.
Wakati ng'ombe moja imeibiwa, wazee wa upande zote mbili tuliweza kuongea na wao na wakaketi pale mahali inaitwa Lorwasis Primary School na wakasuluhisha mpaka hata wakasema suspect ndio huyu. Tunashukuru serikali walikuja wakachukua. Jioni jioni kitu kama 4 hivi 5 hivi nikaambiwa vita iko hapa. Nataka nikuambieni kitu moja kama kiongozi yenu. Mwizi ni mwizi, hainanga mkia. Kuna mwizi Masai, kuna mwizi Mkale. So ikifika wakati tumepata mtu anaitwa mwizi, sisi wote tuko pale tumepata mwizi. Na ninaomba serikali pia vile hao wanaongea, wanasema kuna wenye wako na silaha haramu. Tutakaa na wazee wa vijiji wa upande hii na upande hii, na pia nyinyi mfuatilie ndio tujue ni nani. Na ninawaomba pia, nimesikia nyinyi mkisema kuna askari wa upande ile ingine ambaye ako na silaha haramu. Kama mnajua jina mpatie hao maofficers ndio waweze kufuata, ama kama mnajua familia yao ndio ikuwe rahisi.
Serikali imeshika mwizi, hatujui kama ni Maasai, hatujui kama ni Wakale, lakini baada ya hiyo sisi tulikuwa tunaongelesha wa vijana yetu, hatutaki vita. Kama watuachie serikali afanya kazi yao, kama wameshika nini mwizi. Tunaongelesha wa vijana, hata wa vijana yetu alikuwa mbali. Saa kidogo tunasikia ati watu wanang'ang'ania nduru, anataka afuke ng'ambo hii. Nikaita wasee ya ng'ambo hii. Ni mzuri hawa akakuja, tukakuja kuongea na nikaeleza urudisha hawa, wacha nirudishe nani ya pande hii. Nikarudisha. Nikaenda kurudisha wengine, alikuwa anataka ateremkia mahindi hapo. Nikarudisha. Kufika huko juu, tukaenda tukapata wa vijana wetu anataka aende huko juu. Saa ile tunaenda huko tukajaribu kurudisha, wakalea na piga nduru kwa taka ile milima. Tukajaribu kuongelesha mpaka akashinda sisi. Vita akaanzia hapo. Kama iko kitu ametendeka, sio sisi, ni upande ya Wakale tunaona akona uchoko na uchokozi. Sio mambo yanasemekana nini, sababu kama ameibwa ng'ombe kwa Lorwasi hapa, ameibwa ng'ombe kwa Loloibangi. Enyewe chief amefika hapa asubuhi na ofisa ya serikali, tumejaribu kupea heshima. Hata iko ofisa ya serikali ameteremka kwa hii barabara, tunaeleza wetu mutoke kwa barabara. Hata ninafikiri hata hakuna Wamasai wamekuta kwa barabara.
Sisi tunataka kuwaomba watoto wetu, wacheni vita Wakale na Wamasai. Nyinyi ni binadamu moja na Mungu aliwaweka hapa na mtakuwa wasee hapa, mtoke kwa nchi hii, wengine wabaki na Wamasai na hakuna mtu atakuja kugawa Wamasai na Wakalenjin. Na enyewe hii mashamba mlinunua, na mkikaa vile mnakaa na mandugu zenu mtakaa vizuri. Na mimi nataka kuwaomba.
Ile saa zile nataka kushika mwizi ndio vijana ndio nalete fujo. Tulishika waizi wangapi? Wawili. Na tulikuwa tunatafuta tena waizi wengine kwa sababu Wakale ni wawili na nasikia labda Wamasai tena alikuwa. Sasa saa ile nataka kutafuta ya Masai ndio mambo ya vijana ndio naanza. Na unajua kuna ile msoso ya siku ile tulikuwa tumesema tumesahau. Lakini hawa vijana bado yuko na ndani ya roho yao.
Tunahitaji.
Wakati ng'ombe moja imeibiwa, wazee wa upande zote mbili tuliweza kuongea na wao na wakaketi pale mahali inaitwa Lorwasis Primary School na wakasuluhisha, mpaka hata wakasema suspect ndio huyu. Tunashukuru serikali walikuja wakachukua. Jioni jioni kitu kama 4 hivi 5 hivi nikaambiwa vita iko hapa. Nataka nikuambieni kitu moja kama kiongozi yenu. Mwizi ni mwizi, hainanga mkia. Kuna mwizi Masai, kuna mwizi Mkale. So ikifika wakati tumepata mtu anaitwa mwizi, sisi wote tuko pale tumepata mwizi. Na ninaomba serikali pia, vile hao wanaongea, wanasema kuna wenye wako na silaha haramu. Tutakaa na wazee wa vijiji wa upande hii na upande hii, na pia nyinyi mfuatilie ndio tujue ni nani. Na ninawaomba pia, nimesikia nyinyi mkisema kuna askari wa upande ile ingine ambaye ako na silaha haramu. Kama mnajua jina mpatie hao maofficers ndio waweze kufuata, ama kama mnajua familia yao ndio ikuwe rahisi.
Mko hapa kujishughulikia kwa sababu ya maisha yenu na watoto wenu, sivyo? Msikubali wanasiasa kukuja kujaribu kupea nyinyi incitement kwa sababu ya mambo yao ya kesho. Hiyo nikiwa mjumbe wa hapa sitakubali. Mnanielewa? Na wakikuja tena mseme. Ukweli ni kwamba ni lazima mtofautishe mwizi ambaye kazi yake ni kuiba wewe na kuiba mimi na kuiba yule mwingine na yule mtu mwenye anafanya kazi yake. Wakati wowote mutasikia kuna wizi imefanyika, uwe mstari wa mbele ukuhakikisha ya kwamba huyo mwizi ameshikwa. Awe ni Masai, awe ni Mkale, hakikisha ameshikwa.
Wale ambao